Hongero News TV, sauti ya Afrika.
Ya tatu ni nukta ya kuweza kukaribisha wajumbe na watu wote, kwa kukaribisha FARDC, viongozi wa FARDC kama wamekuwa miongoni mwetu tayari, naona hawajawasili, wako nje. Sawa, wa Nouvelle Société Civile tunakwenda kuleta karibu kwao. Tunaendelea kuleta karibu kwa wanamemba wa Force Vive, tunasema karibu kwao. Tunasema karibu kwa parti ya DPS ya Tshisekedi wa Mulumba, tunasema karibu kwenu. Tunasema karibu pia kwa lile shirika. Bila kuponda muda, tuko haraka, tuko tunapenda kukomboa muda. Tunaacha mara moja neno kwa mama chef de cité kwa kuweza kufanya kazi zake ili tukomboe muda. Karibu mama, tupige mikono.
Kama mama mtoto anaenda kushamba, anaachiaga yaya mtoto. Sana rudia, ule mtoto haiko tena wa yaya, anakuwa wa mama. Sababu yaya akibakia na mtoto anaweza mpiga, anaweza muima chakula, lakini kama mama anakuya, yeye iko tayari kufanya kila kitu kwa ule mtoto wake. Na sasa yeye alibaki muda mrefu kama yaya wa kata hii ya Hongero. Sasa leo tutakamilisha mama wa mtoto. Hii barua imetoka kwa wakuu viongozi ya kusema tumsimike rasmi kama chef de quartier. Nitawasomea nayo. République démocratique du Congo, province du Sud Kivu, territoire de Uvira. Transmis copie pour information à son Excellence Monsieur le gouverneur des provinces du Sud Kivu. Maana yake gouverneur naye anajua kama leo tuko na hii kazi na anajua kama chef de quartier iko hapa Hongero. A partir ya leo anajua kama kata la Hongero limepata chef de quartier. Son Excellence Monsieur le ministre provincial de l'Intérieur, de la décentralisation, de la sécurité et des affaires coutumières du Sud Kivu. Ministre wa Intérieur naye anajua kama leo kuko hii kazi na anajua kama tangia leo kata la Hongero wamepata chef de quartier. Monsieur le chef de division provinciale de l'Intérieur et sécurité du Sud Kivu à Bukavu. Monsieur l'administrateur du territoire assistant chargé de l'économie, finance et développement à Uvira. Madame chef de cité de Kiliba à l'intérim. Monsieur le chef de quartier de Hongero Buta. Monsieur, bote bale ba chef bote wanapashwa kujua kama mwenzao leo amesimikiwa rasmi. Hata administrateur ndio ananipa hiyo ruhusa. Mtafika wakati mmoja mtaanza kusema mama chef de cité kiongozi mubaya, yeye ndio anapendelea, yeye ndio anafanya nini. Na waza mlishasikia kwenye hii barua inatoka kwa wakuu viongozi. Les décisions portant votre désignation au poste de chef de quartier. Unasikia hiyo français gisi inasema niko décision, manake nawaza wote tunaelewa mo décision. Ha? Wanakamata décision ya kusema tangia leo iko chef de quartier wa kata la Hongero. Et vous souhaite bonne réception. Manake ninakutakia upokezi mzuri. Sasa nitasi numéro 1 wa kata ashimame kwa kumpokeza hii barua.
Monsieur le ministre provincial de l'Intérieur, de la décentralisation, de la sécurité et des affaires coutumières du Sud Kivu. Na ministre wa Intérieur naye anajua hizo habari. Monsieur le chef de division provinciale de l'Intérieur et sécurité du Sud Kivu à Bukavu, wa sécurité naye anajua hizo habari. Kama leo Kabaye ameteuliwa kama adjoint wa kata la Hongero. Madame chef de cité de Kiliba, Monsieur le chef de quartier de Hongero, Butao, Rukangaga, wote banaalikwa wale wanajua hizo habari. Monsieur Godefroid Kabaye, chef de quartier adjoint de Hongero, tangia leo umeteuliwa kama chef de quartier adjoint wa kata la Hongero. Isikuwe unakuya habari ile habari unaifungia mulikwapa we mwenyewe, usijulishe mwengine. Unapaswa kuambia mwenzako ona, ona, ona. Vu la Constitution de la République démocratique du Congo telle que promulguée le 18 février 2006, vu l'ordonnance numéro 18 portant nomination des administrateurs du territoire et des administrateurs du territoire assistants en République démocratique du Congo. Manake hii loi yenye imekamatiwa kwa kufanya hii kazi inagusa na kuba administrateur na kuba chef de cité na kuba chef de quartier. Ni loi yenye iko décidée na gouvernement yetu ya Congo. Muheshimu wenye mnatawala na wenye mnatawala nao wawaheshimu. Isikuwe ile mnaanza piga watawala majiwe. Surtout jeunesse mnapashwa kubadilika, na société civile wanaenda juu ya watawala. Muheshimu wanao watawala, tutumike bega kwa bega. Sisi nchi zingine sawa vile Rwanda, Burundi, chef d'avenue wanamkamata mkubwa wa zaidi. Chef d'avenue anaweza kakushimamisha damu, hata gouverneur anaweza kamwambia kitu kenye hakiko halali, chef d'avenue hawezi kukifanya. Lakini huku kwetu ba chef d'avenue tunawakamata kama vile vipanguza migulu. Kwa mbele ya kuingia kunyumba kuna kwaga kitambaa tunatia pale mbele ya nyumba, unapanguzia hapo migulu juu mbele uingie mnyumba. Hapana kutumika vile, tuheshimiane. Lakini ninashukuru kata la Hongero hawana matatizo. Siyasikia tatizo fulani kwa kata la Hongero. Kata zingine ziko na maproblème, lakini Hongero na Butao na Kawizi hata Kahorohoro siyasikia hiyo matatizo. Matatizo nakuwa Rukangaga, Sabaki na Kavungi. Butao si zaidi. Mkamate ile mfano isikuwe ya leo tu, lakini endelelee kuwa mfano mwema. Tulisimika chef de quartier wa Rukangaga, watu walikuwa wadogo sawa wenye biko hapa tu, pengine bote hawakufika, na wale wenye walifika walikuwa tayari kututupia majiwe, walikuwa tayari hata kutuumiza, walikuwa tayari kusema maneno yote yenye wanajua. Lakini nyinyi mnabaki taratibu na mnafika kwa wingi, mnaacha kazi zenu zenye mungefanya, mnasema mkie kumpokea mkuu wa kata lenu. Tunashukuru kwa hilo, Mungu awabariki. Ikiwa nilifika nyuma, tuko tunafanya élection ya wajeunes, njo kwenye nilikuwa ningaliki kusucrerie, nikashuka kwanza kusucrerie, nikatoka kusucrerie, tuka hapa tunaenda ku élection Karabu. Leo ni siku ya kutembea huko na huko. Tunawashukuru, naweza kusimama.
Anaweza kufika nje akakudharaulisha na ile kazi yako ikaharibika, sababu mara na mara wanasema kama unataka kumtambua mwanaume, angalia mke wake. Kama mke wako haumkamati vizuri, wenzako wanakudharau, lakini wanasema ukifika kwa fulani, bwana, ushaona bibi yake? Bibi yake mtu mzima kabisa na anavalia vizuri. Mvalio nayo inaonesha sifa za mwanamke.
Gaga. Kwa majina naitwa Bisimwa Kashosi Boniface. Kwa kweli tunakuwa na furaha kubwa kama vile wa Chef de Quartier kuona ya kwamba ndugu yetu Idi Amin anafikisha kipindi kama na hiki cha kukusanya watu na watu wakaitika wito. Kwa kweli ni furaha kubwa kwetu, na vile vile tuna mupatia pongezi kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kutumikia serikali, lakini tumesha kujitoa. Nafikiri kama vile tuna matatizo hayo yanalenga viongozi zaidi. Nafikiri ya kwamba kwa kata zetu tunapasha kuelewa ya kwamba jinsi tulikuwa jana na jinsi tuko leo haiko ndio jinsi tutakuwa kesho. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tubadilike. Kwa kweli ndugu Idi Amin, kwa niaba ya wa Chef de Quartier tunasema karibu tena katikati yetu, ijapokuwa tulikuwa tumeshaanza kutumika pamoja, ila ulikuwa haujakamilika kama vile umekamilika kwa siku ya leo, na ninafikiri ya kwamba tutazidi kuwa pamoja bega kwa bega na Mungu atatuwezesha kwa yote. Asante.
Kaka zangu, watoto wangu, ninashukuru sana tena sana tena sana. Zaidi nitageukia kwanza kwa mama mheshimiwa, nashukuru. Tena wachungaji wangu walionikomesha kiimani, nashukuru. Na wazee wangu wanaonikuza katika hii mwingine yetu, nawashukuru sana. Ninamaanisha kusema nini? Mwingine ya Hongero nasemaka haiko ya Idi Amin. Ninarirudia tena, mwingine ya Hongero haiko mwingine ya Idi Amin. Ni mwingine yetu. Stadire kwenye huko uko nasema ni mwingine yangu, na mwingine kwenye kwa sema ni mwingine yangu. Juu nikisema kama ni yangu, mimi nawapeleka vibaya. Bitaonekana na mwenye nakuya, hey, ni kama mnasikia tunaenda kusalongo vraiment itakuwa ni vyepesi watu tukue naitika kwenda kusalongo. Hakuna vingine venye mwingine yetu nafurahia ama chef de l'etat napendaka zile makazi za kutumikia zenye ziko public. Na kwa mwisho nawatakia sikukuu njema kwa wote na kwa wakolege wangu wote wenyewe wako hapa, nawatakia asante.
Mzee ndio atasema. Nilikula chapeau sababu ya baba yangu kwa. Mimi nasimama kwa sababu kwanza tuko ba voisin ya quartier ya Hongero. Na ajua ngwana iko na ziuliko kidogo, kupata kilio. Babu yake alikufa Lubeisi. Huyu mimi ni rafiki yangu sana. Lakini nitamwambia msamaha fasi moja. Mtaniruhusu kidogo. Sasa nisimama kusema neno liacha mama. Na hii koti alivaa mama alifula ndio alivua. Nashukuru sana. Shukrani nyingi. Hatuna cha kuanza na cha kumaliza. Hii kazi anavala haiko kazi ya mchezo. Ni kazi ya nguvu. Na tabatakia nyinyi ndio wenye mwingine. Mwe ndio wenye mwingine. Msitake kipingamizi kubika ibiti mapine. Akikosea muwe na courage ya kumsogelea. Muoneshe shefu wetu, angalia, pita hapa, pita hapa.
Imuda bantu bakubwa bala wasoma abakutuma. Babwire ko bani Hongero basima bwenene inkyanya twamuchibitangu tuli mulozo mukwali unango yatali bagasi ye byoshi byoshi na mwene mwamatu wenu Ukenge mama tuenda batwali.
Batwale.
Batwa batwali. Eh? Aho, bo mama tuenda batwali.
Jambo kwa baba. Ndio, kufatana na furaha ya hii jamaa, hatutakuwa na maneno mengi zaidi, ila tuko na mistari mbili ambayo tutaambia kijana wetu. Tutaangalia neno Mhubiri sura 10 mstari wa 17 inasema hivi: heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya vilevi. Mezali sura 31 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: Idi Amin Kapenda, kunywa mvinyo hakuwafaa wafalme au viongozi, hawakuwafaa kabisa, wala haifai wakuu waseme kiwa kikilevi, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotesha hukumu ya mtu aliye taabuni. Asante.
Namsaba tata takongwa mundo mawe. Nosikulanga balwaika zene kutwala lukala sikuni naiko bano babiyana babiri betwabika hano batutwale bwija bachabe bakushulika mutima mama nye nanga mama nye he atako haba mama twe hapo tai mama tewa Rulema amtabare amweze ulongozi bwija.
Sababu kuna waheshimiwa hapa. Nitaenda kutoa shukrani kwa viongozi wa cité yetu ambao wamefikirisha wandugu hawa kwa muda wa namna hii, ndugu Idi Amin na Kabaye kuwa wa chef wa Hongero. Nitatoa pendekezo UDPS tunakuwaka na slogan yetu le peuple d'abord, yaani raia kwanza. Tunaomba washefu, kama mtatumikia Hongero, mtumikie watu wa Hongero, muyue Hongero inahitaji nini na mfuate maneno ya watu wa Hongero, mipangilio ya watu wa Hongero, isikuwe inakuwa mipango ya washefu wawili tu na mnaacha raia barabarani. Kama parti au pouvoir directement kwenu kuwauliza eske mnatekeleza slogan na vision ya chef de l'État. Mnapaswa kujua kama chef de l'État leo wa hapa Hongero ni chef Idi Amin na chef Kabaya. Ku niveau ya cité mzima, Felix Antoine ni nani? Ni mama chef de cité. Ninaomba watu wa Hongero wawaheshimie na nyinyi mjiheshimishe. Shukuru sana na ufikishe ile sifa zetu mbele ya ate na mbele ya ministre wa intérieur na mbele ya gouverneur na kwa mwisho mbele ya Chilo. Asante sana.
Très chers compatriotes, au nom du parti au pouvoir, l'UDPS Tshisekedi, ici son secrétaire exécutif de la cité de Kagando Kiliba, Monsieur Adonis Toto Vura. C'est un honneur, une fierté de notre part d'avoir un de nos membres obtenir une promotion, laquelle arrive à point nommé. Nous disons infiniment merci à l'hiérarchie qui a songé à cet avancement significatif. Nous réitérons à notre nouveau chef investi aujourd'hui, à la personne de Idi Amin Kapenda, de continuer à mériter la confiance de l'autorité qui l'a élevé, mais aussi raisonnez toujours qu'on vous tient pour un chef si vos paroles et vos actions sont celles des sujets, dit-on, le peuple d'abord. Nous vous souhaitons par conséquent une fructueuse carrière. Vive la cité de Kiliba, vive le quartier Hongero. Je dis et je vous remercie.
Bo sawa nijiku yeshi uli mkomite yetu emvukira nekagu ihongero nekagunga bangaimanga. Mambre witu emvukira. Sawa. Nijiku muno muli abagingi bamwe twafwile ngata mufwile. Twe tulimvukira yehongero nekagunga. Kizi mundu yeshi uli hano kagunga nokahuluka. Uli mumahanga tugweti komite yetu. Na mambre witu ngakose witu wa kwanza. Twalonge neema twalonge utwale. Ndaijinga mwaelewa bwisha. Twalonge neema tuwe mvukira komite yetu ngakose witu twalongo utwale. Na iwakati kanja kalongo bwajwe tukashukuru kanji anazata na bitoki mukondwire na toki mielekeza. Bibi atuma avumilia wika mwino wakati yukulongo titile. Nema twashukuru mama. Twashukuru shefu kwa vumilia. Bitu ahuna kandi. Ubere koseye wabandu boshi behongero nekawizi nekagunga. Kitu makiki nareta kagunga nekawizi bale bavwaze. Ngakulia dwaye kwaleta gulu. Activité goshi kutumukira hongero tumutumika na bantu. Mana shukuru chef de quartier kawizi gulu. Ali maitape mavuma go tumutumika gulu yuku developer akaya kitu tumvera ho.
Kwa niaba ya mashirika yetu ya kiraia ambayo inapatikana hapa kwa cité yetu ya Kiliba Kagando, nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Société Civile Citoyenne de la RDC. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Nouvelle Société Civile Congolaise. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Société Civile Nationaliste Congolaise, na kwa mwisho nimesimama kwa niaba ya Société Civile Force Vive ya hapa kwetu Kiliba. Kweli na sisi kama mashirika tumefurahi na tumeona hii sura imetufunza mengi kwa mambo yatakayokuja kwa kesho, kwa vizazi baada ya vizazi. Na tunatakia wakuu viongozi wetu ambao wametupa kwa kata yetu ya Hongero, ni heri na heshima na baraka za Mwenyezi Mungu ziwafuate hadi mwisho wa dunia. Na kwa mwisho tutatumika bega kwa bega.
Lamusa. Asante baba. Tuli no bushambalo bwambo bwenene kubino leta itu mama chef de cité twashambala bwenene kuba koko no tubala tugamenya nandi tubagendi une kibajo twanga ibatakanisa twashambala bwenene na taiti bingi byokudeta ngasima okudeta kubano batuwazi bitu bombi bo tukayakira ku lusuku lwazene boleta tuweza ngasima okubabwira ku lwande lwa ibi muleta akazi kuba na umukono kuba n'amayezi kukola mukuyufikana mukulya kuyufikana mumu muba n'olusimba Umundu amumenya titulaire wa nungu visi wali ngisi mundu asimba wa na kazi kagagenda bwisha bwene mukili hugiza kuguma baruba yayija mu bwatale haguma mu bisomi munagiyiri kuti tugashuvya kwino baruba kubofi ibindi nangabigetera nga baniri mu kanisa mugwatane nabo nabyo ngasima abagole mubatabare muli batabazi babo nga kwebiriri Yesu naninyu muka chef de quartier lyangalongola mukaya kakiri nina wabana
Nanga.
eh naninyu mugaba mugani mwija mu quartier yongero nabyo bigaleta okusimba hiseno mikono olugezi lwinyu mukaya ukuyigwata kwinyu mukaya mukuba bamama bakaya bakamumuniano ariko nimwanga igwata zagara zagara nanga mwashereza mikono urema bagashanire.
Nanga. Basimira bwenene kumaisha kubwingi na kuwa mwabonesa efuraha yinyu mukati ketu. Ikyo mundu atakusimiri atangakuhikira atangana kuyereka mingi amuba busina sina na lakini ikiya bandu bochi babonesa kasheko kubonesa kwa bandu basima.